Mange Kimambi bado anaendeleza harakati zake na kampeni zake za kuhakikisha kwamba wasanii hawapati tena fursa ya kuweza kutamba na kuingiza ngoma zao mjini kama ilivyokuwa mwanzoni kabla ya kukamilika kwa uchaguzi wa mwaka huu 2025. Sasa kupitia Instagram ya kwake Mange bana alikuwa amewakumbusha Tanzania tena kwamba wasije akawapa fursa tena wasanii wakaanza kupiga shows na vitu kama hivyo, kutokana na kwamba walishawasaliti wa Tanzania kutokana na kampeni ambazo walikuwa wanazifanya za kumpigia kampeni Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani kwenye awamu hii ya mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Sasa kupitia mitandao yake Mange alikuwa ameweka picha za baadhi ya wasanii wa kike wawili, hapa namzungumzia Nandy pamoja na Zuchu, na kuweka caption ndefu kwa ajili ya Watanzania na kuambia hivi, na ilikuwa ni kama ukumbusho tu. Watanzania nawaita mara tatu, msikubali kuwarudisha wasanii mjini. Sasa hivi wanatapatapa kwa njia, kila njia ili warudi kwenye attention za wananchi, ili waanze kupiga show tena, ili waweze kupata pesa zenu. Msiwaruhusu. Mkiwarudisha wasanii kwenye trending ya aina yote ile, ni kwamba vita ya ukombozi tumeshindwa. Mkiwa na kuendelea kusema kwamba kama tutapata ukombozi kwenye nchi hii, lazima hawa waliopambana kuipa uhalali serikali hii, hawa so called vioo vya jamii waliosapoti utekaji wa wananchi, mauaji ya wananchi, na ili wao yao yaende, wasipewe nafasi tena. Inabidi Watanzania mwelewe, mkiwarudisha mjini wasanii hawa kwa kuwafuatilia upuzi wao au kusapoti kazi zao, basi mjue mmerudisha mjini na mmewarudisha mjini na mmeihalalisha serikali haramu, sababu watatumika tena na serikali haramu kurudisha nyuma harakati za ukombozi. Watanzania, wasanii wamewatumia kwa miaka mingi, msikubali kutumika anymore. Nimeona juzi Nandy anafanya kibao kata, kweli nchi imevuja damu, ila wasanii hawa hawana time, ndio kwanza wanafanya vibao kata. Nchi inavuja damu, kila king'ang'a wako busy kulambana ulimi kwenye birthday party. Yaani Nandy na Zuchu wameonyesha Watanzania kuwa maumivu yetu wao haiwahusu. Wao wanachojali ni kupata pesa zenu wananchi basi. Show za CCM zimeisha miaka 5 sasa, wanahitaji show za wananchi ili wale. Wanahitaji kuwatumia tena kupata pesa mpaka 2030 wasaliti tena upya. Msikubali kufanya mataira na wasanii. Lakini pia anasema kwamba show ifanywe kampeni ya unfollow page za umbea zinazopambana na kutrendisha habari za wasanii ili mtoke kwenye reli. Sasa hiki ndio kitu ambacho alikuwa amekiandika, lakini pia akamaliza kusema kwamba haki sijaiona binadamu waliokosa haya na huruma na fans wao kwa kama wasanii wa Tanzania. Kibao kata, akauliza tena kibao kata. Watu wanazika watu wao wanafanya vibao, watu wanazika watu na wao wanafanya vibao kata na birthday party. Yaani kwa kifupi, maafa yaliyotokea kwenye nchi hayawahusu Watanzania. Najua kuwa wengine mnatafuta some kind of entertainment ili kupumzika na stress za maumivu tulionayo, ila kujipooza maumivu yetu kwa kufuatilia ujinga wa wasanii ni kuturudisha nyuma hatua 100 kwenye kupata haki. Hatuwezi kudai haki alafu tukawasupport wasanii ambao wanatunga mkono ama wanaunga mkono watu wasiotaka kutupa haki. Amemalizia kwa herufi kubwa na kuandika hivi: Watanzania ni lazima muachane na wasanii ili nchi ibaki kwenye state hii hii ya kudai haki na tusirudi nyuma kwenye business as usual. Mwisho wa nukuu ya kitu ambacho alikuwa amekiandika Mange Kimambi. Hii hapa bana amezidi kupigilia misumari yake kuweza kuhakikisha kwamba wasanii hawarudishi mjini tena, kutokana na kwamba amelishawasaliti wa Tanzania kwenye kampeni zilizopita, na amesema kwamba sasa hivi katika hii miaka 5 ambayo ipo mbele yao kwenye utawala huu wa Rais Samia ama kwenye utawala huu wa serikali ya awamu ya 6, anasema kwamba wanahitaji tena kuendelea kupata shows, kuendelea kupiga hela kutoka kwenye mifuko yako mpaka itakapofika mwaka 2030 ili waje kuwasaliti tena upya. Sasa kwa upande wa Mange anahisi kwamba kitu ambacho kinafaa kufanyika sasa hivi ni kwamba wasanii wote wahakikishe kwamba hawarudishi mjini, na amepigia pia mfano swala la kibao kata ambayo imefanyika weekend hii hapa ya Nandy. Anasema kwamba wakati Watanzania bado wana umuhimu kwenye mioyo yao, wanawazika ndugu zao, wengine hawajui ndugu zao wako wapi, wengine ndugu zao walikuwa bado wameshikiliwa polisi, na wengine pia wametiwa ukilema na vitu kama hivyo. Wao ndio kwanza wanasherehekea na hawana habari kabisa. Nadhani kwamba alikuwa anakusudia kwamba toka walivyoweka tu post ya kuwaomba msamaha wa Tanzania, basi ndio wao walihisi kwamba washamaliza majukumu yao na hawana chingine chochote cha kufanya zaidi ya kuweka vibao kata, kuendelea kuenjoy, kujirusha, wakati Tanzania bado inavuja damu, watu wengi bado wana maumivu ndani ya mioyo yao, lakini upande wa wasanii hawana habari na yote zaidi ya kwenda kuweka Sherehe za kuweza kucelebrate na vitu kama hivyo. Sasa Nandy pamoja na wasanii wenzake ambao wametajwa Zuchu na wengine wengi, anasema kwamba hizo ni kama dharau hivi kwa Watanzania. Sasa upande wa Mange anasema kwamba Watanzania anataka kwanza kufanya kampeni ya kuweza kuhakikisha kwamba peji zote ambazo zinahusika na kupiga taarifa na kufuatilizia ama kuwapa watu taarifa za wasanii na vitu ambavyo wanavifanya, Watanzania wafanye mchakato wa kuzi unfollow ili wasiendelee kuwapa fursa wasanii kuendelea kusikika na wasanii kuendelea pia kurudi kwenye trends, wakati Tanzania sasa hivi ipo kwenye harakati za ukombozi kwa mujibu wa Mange Kimambi. Sasa kwa hiki ambacho amekisema na Mange, amesema kwamba pamoja na kwamba Watanzania wanahitaji kurelieve their stress kupitia muziki na entertainment na vitu kama hivyo, lakini amesema kwamba kuja kuwapa support wasanii hao in the name of kupata burudani kutoka kwao itakuwa ni njia nyingine ya kuweza kurudisha tena kampeni hizi za ukombozi hatua 100 nyuma. Sijui unakubaliana kwa asilimia ngapi na hiki ambacho amekisema Mange Kimambi kuhusiana na kuhakikisha kwamba wasanii wote ambao wamekuwa hapo kwenye A-list na wasanii wote ambao wamekuwa wakiongoza trends wameshushwa chini ili ukombozi wa nchi upatikane. Unahisi kwamba alichokisema Mange Kimambi kitakuwa kina usahihi ndani yake, ama utakuwa na maoni tofauti, ama utakuwa na muunga mkono kwa hiki ambacho amekifanya amekisema? Basi uwanja wa comment siku zote wago na kuhusu. Niambie, what do you think about this?